Ya kutumia fursa za programu mbalimbali zinazowekwa na serikali hasa za kuwawezesha kiuchumi ili kuepukana na mikopo umiza inayofifisha jitihada za kukuza uchumi wa nchi na mtu mmoja mmoja. Anatujuza taarifa hii.
Ni ziara ya wajumbe wa bodi pamoja na management ya Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi wakitembelea kiwanda cha kukamua alizeti kilichopo wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro, ambapo mmiliki wa kiwanda hicho ni mnufaika wa programu ya Sunvin Viwanda Scheme iliyolenga kuwawezesha wajasiriamali wazalishaji kuongeza mitaji.
Tumeridhishwa sana na kile ambacho kinafanywa hasa hapa Rombo, ambapo Mr. Sabas Shirima ambaye ana kiwanda kinaitwa Mashati Oil kiko hapa Mashati Rombo. Kwa kweli anafanya kazi kubwa na tumeona matokeo, na hata lile wazo la kuanzisha mfuko kwa kiasi kikubwa limetekelezeka na limefikiwa.
Profesa Aurelia Kamuzora ni mwenyekiti wa bodi ya Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, akatoa wito kwa Watanzania kutumia programu hiyo na kuepukana na mikopo inayoumiza biashara zao.
Anza na mkopo na naendelea na mikopo kwa sababu wazo lake linauzika. Anatengeneza sabuni zinanunuliwa, anatengeneza mafuta yana soko, analipa mikopo, anapata mikopo na bado analipa.
Kwa upande wake Sabasi Shirima ni mkurugenzi wa Mashati Oil Investment ambaye ni mnufaika wa programu ya Sunvin Viwanda Scheme, anatueleza namna ambavyo programu hiyo imenufaisha katika biashara yake.
Kwa kweli hii kazi nilianza 2013 na nilikuwa nakopa benki ya Azania benki. Nilianza na milioni 50, nikaenda baada ya miaka 2 nikakopa milioni 100, baada ya miaka 2 nikakopa milioni 300, mpaka sasa hivi ninakopa bilioni 1 kwa ajili ya kiwanda hiki.
Programu hiyo inayohusisha Shirika la Maendeleo ya Viwanda Vidogo SIDO, Benki ya Azania, Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF, Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA, pamoja na Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 9.3 zimetolewa kama mikopo, huku zaidi ya Watanzania 94 wamenufaika na programu hiyo.